Ni wachokozi. Yaani nimetoka Germany, nimeenda ushago kumind business yangu, unapata relative wako amepita mbele ya mlango yako 1 million times. Akipita amekohoa, akipita ameangusha kitu hapo kwa mlango yako, anajifanya anaokota, akipita mara anajikuna. Same person anapita mbele ya mlango yako 100 times. Hey, mpaka unauliza ni
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na si ushago watu ni wachokozi. Eh? Ushindeko tu mutu hata tu na umenunua, tutumie example gani? Watu wa village wana competing na vitu kama nini? Watu wa village, hebu mnipatie example ya kushinda mtu ocha. Hebu kujeni tu discuss history ya ushago. Juu zile vitu nimejionea mimi si za kawaida. Alafu watu wa ushago ni watu wa kuanza war. War ovyo ovyo eh. Viti na nyumba ya mawe. Guys, mimi nimestudy watu wa Ocha na nimenotice ni watu wengine ovyo sana. Na sioni kama mimi naweza reason na mtu anaishi bara, cause you know I live in a country where even saying to hi to your neighbor ni hatia. You don't have business even just looking at your neighbor vile anatoka kwa nini kwake. Unaweza itiwa polisi. They can mistake you for a thief. You want to steal. Sasa ushago unajua nini? Kwetu, wacha niongelele kwetu. Kwetu ni zile boma, barabara iko katikati ya nini ya boma. Na barabara ni public nini public road, because everybody feels they are entitled to that road. Na huwezi funga. Ukifunga unaweza pelekwa kwa chief. Ukifunga unaweza pelekwa kwa chief. Ati umefunga barabara people have been using for the past 70 years. Eh? So, poleni. You want to eat? What do you want to eat?
Ist egal. Kein Spaghetti. Was hast du gekauft?
Wie gekauft?
Du warst doch
Me, I went for spazieren. Can you give me those my cakes before I forget them? I'm going to put them under my bed. Yes, all. I'm going to put them under my bed so that they cannot disappear. Or I'm going to put them under my pillow.
Ich mag eh keine Kekse. Ja.
Sasa.
Ich habe Hunger auf Pizza.
I'm not buying you pizza.
Wir haben doch Pizza.
Where? This, I think this is the last pizza. This one. This is the last pizza. Oh. Guys.
Kannst du mir Steak? Das, was du vor 2 Tagen gemacht hast. Weißt du noch? Dieses Steak mit Tomaten.
Spielst du mit mir oder was? I'm not cooking. You can cook for yourself. Guys. Watu ushago ni wachokozi. Yaani Nimetoka Germany, nimeenda ushago kumind business yangu. Unapata relative wako amepita mbele ya mlango yako 1 million times. Akipita amekohoa, akipita ameangusha kitu hapo kwa mlango yako, anajifanya anaokota. Akipita mara anajikuna. Same person anapita mbele ya mlango yako 100 times. Hey, mpaka unauliza ni nini? Ukimuuliza ni nini, sasa anaenda kuleta wenzake, anamwambia ameanza. Ninaona hapo dalili ya war. Ninaona hapo dalili. Me, I'm talking about my village where I come from, how my cousins wakinionanga wana behave, wanaitana. Si mliona nikiita polisi akaina mimi, they were just surrounding my mom's house hapo, hawatoki. Wakienda mbali sana, unaona mtu amestretch ni kama anatamani uona wewe, unashindwa huyu ni nini anataka? In Europe we don't do such things, imagine. Ni uchawi kweli, really. Mumeangushwa huku, mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Guys, watu wametoka wapi? Watu wametoka wapi? Mmetoka huku kufanya nini? Mlikuwa mnafanya nini huko? Mlikuwa mnafanya nini? So guys, you know, when I traveled to Kenya 2024 August, nilienda nikakaa kwetu 2 weeks ushago in the village, because you know what, since I left high school sijawahi kaa ushago hivo, yani sijawahi kaa sana, ni study watu wa ushago wana behaveaje. So last year I decided to go to ushago for 2 weeks, nikae ni study tabia za watu, eh? Mara mtu amekuamsha kwa usingizi saa 8 anapiga nduru, "Woi! Woi!" Mpaka unashindwa huko ni wapi? Huwezi lala na madogi kutembea ovyo ovyo kwa mlango yako yani wakisikia tu harufu tu, hata umeshuta dogi ndio hiyo ishapita. Dogi za ushago ziko na njaa na yani jirani si wako rada ya mtu mgeni ukiingia tu hivi. Mi nafikiri watu wa kwetu ndio waliniroganga guys. Vile nilirudi nikachanganyikiwa, karibu nijiue. Mnajua raundi nimeenda sijasalimia mtu wowote, yani mtu alikuwa ananiletea hivi mkono anafanya hivi, sema me I don't say hi to people, I'm scared. Watu walikuwa wanakuja kusalimia, sema hey. Mtu analeta mkono anasema, "Ah." Hey. Alafu nilikuwa na avoid kuso guys, kitu niliona my last visit ni karibu ni hey, karibu nijitoe uhai guys, mnaona ni jokes? Alafu I think huyo mtu alikuja kuniroga alirusha hiyo kitu usiku tukilala, mimi nikavuka hiyo kitu na basi, hivyo ndio maisha yangu iliisha 2024 August. So this time nikarudi, wakaanza hizo vitu tena. Do you know what? Kwanza ule alisemanga unanipiga picha, huyo ndiye alinisaidia. Juu mimi nilibeba gas cooker, nimebeba kitunguu, nyanya, chakula, nilibeba everything. I was preparing to sleep. Mpaka nilishaanza kuomba Mattress. Nijiprepare kulala. Ule alisemanga unanipiga picha, huyu ndiye alinisaidia. Huyu ndiye alinifanya nikajua this place is not safe. Kwetu sio kusafe. Ushago kwetu sio kusafe. Na si ati haiko safe juu nimewakosea, hapana. Ni jealousy. Jealousy. Mnaonanga hii fame yangu kidogo hii ya hii TikTok. Kuna watu hawaipendi mpaka watu wa kwetu. Na tusidanganyane, hii fame kuna vile imeniinua. Na unajua kuna watu huwa wanatakanga tu kuona umedidimika all the time. Wewe haunanga mbele wala nyuma. Na mjue mimi mtu aliniroga alikufa. Nitasema na ujasiri. Kuna mama alikuwa ananiroganga. Hata hii umalaya niliingianga. Unaona vile mtu ananga periods na two pieces tu leso, two pieces za sweater, two pieces za towel, unarusha. Hapo ndio hii umalaya yangu ilitokanga. Mtu anaenda anachukua periods zako anapeleka kwa mganga, eh? Yani kuma yako inakuwa moto. Ikinusa tu mboro hivi unapita. Na mimi nilikuwa na umalaya ingine ya ajabu. Ushaona umalaya ya ajabu? Yani you are blessed to be a prostitute immediately after high school. Eh? Yani huyo mganga alinibless nijiuze. Alafu ni ile ya kujiuza, hakuna kupiga bei ya kuma. Mtu anagonga for free akiendanga, anagonga for free akiendanga. Mulisikia wapi? Umalaya cheap hivyo. Yaani wewe hata hujui bei ya kuma yako. Watu yangu. Ushaiona umekutana na mtu anakuambia hi, hi, how are you? Na vile Wakikuyu akina Njeri Wangarada. Anakwambia utanilipa how much? Mi nilishindwa hata hiyo how much nitaingiza chini ya yani kuuliza ati how much nini ni how much? How do you start selling your nini, your body part? How do you start mentioning a price to your body part? Eh? Nakwambia mimi mganga aliniroga. Sijui alienda akafunga hiyo period yangu tu na uchafu ya mwanaume na akasema huyu atapiga malaya until she dies. I swear. Mimi kitu imenitoa kwa umalaya ni hii dawa ya nini? Hii dawa ya goita. If you are sick upewe hii dawa ya goita, hata nyege inapotea. Hiyo ndio dawa imenisaidia. Ilinitoa kwa nyege, ikanitoa kwa nini? Ilitoa kwa nyege na kwa pombe. These were my two major problems when I came from Kenya to Germany. Pombe na nyege. Nyege, pombe, pombe, nyege, nyege, pombe, pombe, nyege. Hii kitu imenisumbua sana. Kama haujawahi shikwa na hizi ugonjwa mbili, pombe, nyege, nyege, pombe, uko safe. Juu mimi nimestruggle na hizo vitu for 15 good years. Na mtu aliniroga alikufa, guys. Mtu aliniroga alikufa. Jue mimi nimeshasoma, hebu acheni nifunge hizi mahindi zangu. Sara, alafu guys, ukilanda hapa kwa Nyako, umeland kwa restaurant. Sisi tunakulanga 24 hours. Sara, food. If you want some food. Ukilanda hapa umeland kwa restaurant. Tunakulanga, tunakulanga. Ukimaliza hii unaingia kwa hii. So tuko kwa maize.
Tuweke some cookies on it, tukipiga story, alafu maybe tutadandia nini. Mi napenda chakula. Guys, I love food. Mi ni foodie, foodilicious. Napenda mashakura. Mikate na mahindi, hapana, biscuit na mahindi, buskuti. So guys, mimi nimeona watu wa ushago ni watu wa yani wanatafuta war mali hakuna war. Mtu anakutafuta war mali hakuna. Eh? Mtu anakuchokonoa tu for no reason. Alafu ni wachawi. Eh? Mtu anakuchokonoa ndio apate vile atarusha hiyo mkuki amekuletea. So watu wanaishi Nairobi hivyo ndio huwa mnarogwa juu hamna macho, hamuonagi. Watu wa ushago watakutibu utibike. Some of them are roaming at night, mostly huwa wanaroam usiku. Unakuanga msiku wapi Nyako? Mimi niko na ugonjwa wa 1 million, siwezi kukukauntia. Nyako, my mama kona goita. Dawa ya goita siwezi kukuambia ni gani. Mimi I stopped those medication, they were too strong for me. Nilikuwa nikizikunywa nina pass out, so I stopped. Sikunywi. No, and goita is not a threat. Haiwezi kukuua, so don't panic. Haiwezi kukuua. Yangu ni ya ndani. Yangu ni ya ndani and it is not bothering me. Nimelearn kuishi nayo. Sarah, come and take maize before they get cold. Can you close the window? So guys, si ati ninachokoza watu wa kwetu, but what I saw in them, I saw a lot of evil and a lot of jealousy. I saw very jealous people. Guys, wacheni niwaambie, hakuna vile utaiba kitu ya mtu ukiambiwa unasema huyo mtu amekuambia amekuroga. Eh?
Guys, mlikuwa mnasikia nikirant Facebook juu ya land issues huko kwetu. Mlikuwa mnasikia? Huyo mama tulikuwa tuna nini? Tunang'ang'ana naye land. Si alikufa this year. 9, alikufa last year. Na alikufa juu ya kansa. Eh? Lola amerudi. Who is Lola? Who is Lola? Guys, hizo nini mnaandika hapa? Amerudi wapi? Ashley, hi. Amerudi wapi? Guys, Vava aliendanga wapi? Mimi nilikuwa napiga stories za watu wa ushago vile wana behave. Siwezi kaa ushago. Ushago ukiishi hautakuwa na amani, utashinda tu umepigana na watu. Alafu wako na mindset iko backward kabisa. You cannot reason with them. Siwezi reason na mtu anakaa ushago. Ati una mtu anaishi ushago. Eh. Exactly. So si iko kama hapa TikTok. Si kuna kitu ilifanyika leo ndio kwa maana I'm talking about hiyo backward mindset where mtu anakuchokonoa tu. Somebody just feel like you should be fighting with her 24 hours. Anakuamkia, anakufungulia war, na kama wewe ni mjinga, you will join into that war if you are stupid. Mtu anawashaje moto kwa TV? Unachukua kiberiti unakaa hivi ati watu 1.6. Kwani hakuna mtu ako live leo? Hata nikuonyeshe vile unawakisha moto kwa TV. Unakaa hivi. Ha? Alafu unafanya hivi. Alafu moto inaenda huko kwa TV, inaruka. Unashtuka imeruka. Lakini ukuwe na kinembe, isiwe ati kinembe yako zili nini? Zilifulizwa. Na mbabas kinembe ikabaki hivi. Sawa? Yeah, hello.
Hallo, Frau Tatjana. Hier ist Peter von Ceres.
Ja. Guten Abend. Ja. Ja.
Ja, richtig. Ja. Zugriff, ja. Richtig, ja. Okay. Okay. Das heißt, das Gerät wird neu erstattet oder was? Der funktioniert noch nach der Reparatur oder was? Aber frisch wie ein neues Gerät oder? Ach so. Okay, die alte Daten, ne? Okay. Ja, das muss ich weiterfragen, weil das Gerät gehört mein Kind. Wie teuer ist das denn? Ja. Okay. Okay. Richtig, ja. Ja.
Das war grau. Das Silber, ja, ist richtig. Silber. Ja. Okay. Ich glaube, das lohnt sich einfach nicht, das Ding zu reparieren. Weil das ist wie, ja. Also, das heißt, okay. Und das heißt, reparieren lohnt sich oder lohnt sich nicht? Deine Meinung? Es lohnt sich zu reparieren. Und wie teuer wird das am Ende? Und das Ding würde auch funktionieren. Okay. Nochmal repariert. Dann versuchen Sie es zu reparieren, weil das Kind braucht das Handy. Sie hat keins im Moment. Ja. Ja. Ja, aber Hauptsache, das Ding funktioniert am Ende. Das ist die wichtigste. Ja. Ja, dann mach mal, dann sehen wir, wie es weitergeht. Weil das Kind braucht das Handy. Ja.
Ja. Okay. Ich bedanke mich. Ja. Okay. Okay. Ja. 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 Ebenso. Tschö. Oh, that was long, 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 long call. Long, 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 long call. Yeah. Germans are very, very correct, guys. That is life abroad. Oh, abroad. Abroad. Oh. They are genauer. They are, everything has to be on point. If you've dealt with Germans, it is really tiring. It's not my thing. That is why I cannot date a German. Mjerumani lazima vest ingie. This is winter attire. Vest lazima iingie huko ndani. It has to be tucked well. Everything has to be, hey, mnacheza na Wajerumani, unataka kuolewa na mzungu, unapeleka wapi? Eh? Hey, mama, hi. Wako na tabia zingine, it's not my cup of tea. I've stayed too long with them that nawaangalianga hivi zile za eh. Hai, humbali. Sharing a bed with a German is hectic. Very hectic. Kwani unashindanga jikoni? Sina sitting room. Sitting room onge. So itabidi tu tujikunje hapa. Tutajikunja tu hapa kwa jikoni. Sina sitting room. Sina sitting room and there's nothing strange about that. Unaweza ishi kwa single room yako na uko tu sawa. Si bora unaweza kunia ukule na ulale. Hizo ndio muhimu. Ingekuwa hauna choo, hauna mahali pa kujisaidia. That is the worst part of it. Na zile viti za blue haziko kwa sitting room. Hapana, zile viti za blue it is not viti, it is one seat. I bought it for Michael and it is a sleeping seat. I bought it for my son. Akitaka kujiekelea, anajiekelea. Ni kiti moja. My main seat nilibuy, the main seat I have in my sitting room. Wacheni niwaonyeshe. Kiti yenye niko nayo kwa sitting room yangu ndio hii hapa. Nilinunua IKEA. When did I move in this house? June, July. 9 April. April. Let me show you the kind of seat I have in my sitting. It's a bed seat. Ndio hii hapa.
Ndio hii hapa. Where is it? Hii ni kiti gani mzuri hivi? Ninunue kwa deni, nitalipa polepole.
Soll ich Gyoza essen?
Ah, it is the same. Wamezireduce. Hii ndio kiti niko nayo kwa my sitting room, guys. This one.
And so you pray out my fears.
Hii ndio kiti niko nayo.
Warum ist das iPad weiß?
That's what you made it kaput and I had to repair it. Hiyo ndio kiti niko nayo kwa sitting room. It looks like that. Na hiyo ndio bei yake. Wameireduce from 1648. Michael, can you bring me my nini? My Hausschuhe? Mir ist kalt. Hausschuhe. Diese graue Schuhe da auf die Flur. Diese Winterschuhe. Hiyo ndio kiti yangu, guys. It is a sleeping couch. You can adjust it and put it as a bed and then fold it and return it. But sitaenda na nyinyi kuwaonyesha to prove a point because somebody said something about me. We are not doing that. How much? 200,000. I think it's around 200K. 200,000 shillings. Michael, what are you cooking? Hebu nione kama naweza nunua sofa, lakini sasa tutaiweka wapi? I already have a sofa bed. I'm in love with a man nearly twice my age. What is this boy cooking? Huwa anapika nini zinafanya boom boom boom? Mnasikia? He? Anapika nini? Kwani ni popcorns? Ni popcorns? Kia na vitu zenye hata haziko. Oh my goodness. All my enemies are suffering. All my enemies are suffering.
What is this boy cooking? Pray for your enemies. Yes. Pray for your enemies. That's a good one. Guys, mimi nyumba yangu imejaa. Everywhere is full. Full, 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 full. What are you cooking?
Oh, wie riecht das? Ich hab keine Ahnung.
Was kochst du da überhaupt?
Was hast du gekauft?
What did I buy?
Das riecht.
No, that is not meant for microwave. Are you crazy? Huyu mtoto wanga mjinga. Can I see what you put in the microwave? Are you crazy?
Are you crazy?
Hiyo nini umeweka kwa microwave? Das ist vegetables.
Ah,
Since when do you eat vegetables?
Was für Vegetables? Da steht Huhn.
Yeah, but this one you don't put in the microwave. This one you cook in water. You don't put this in my... Where is written you put in the microwave? Angalieni kitu ameweka kwa microwave.
Da.
Ey, bist du behindert oder was, Michael?
Bist du behindert? Da steht 2 bis 3 Minuten.
Das ist Käse.
Nein! Was für Käse?
Ja, aber das ist nicht für Mikrowelle. Das macht man nicht in Mikrowelle.
Da steht für Mikrowelle.
Wo?
Da. Genau da steht für Mikrowelle.
Moment.
Aha. Ja.
Das kann man auf die Pfanne machen.
Und Mikrowelle.
Ja, aber das Ding war gefroren. So you think you can eat it?
Keine Ahnung. Hat eh keiner gegessen.
This is my food. I just buy it. I will try it.
Hä? Ja, ich muss aufmachen.
No. I want time. I have teenagers. They don't. Okay, if you see my bathroom, you will faint. Now, I am not touching anything in that bathroom.
Ja, ist auch nicht wegen mir.
I'm not touching anything. It will stay like that for the next 2 weeks until they learn something. I'm not doing anything.
Okay. Willst du probieren oder nicht?
Wie bitte?
Willst du probieren oder nicht?
No, I don't want to try. I don't eat uncooked food.
Das ist nicht uncooked.
If you see my bathroom, you will cry for me.
Because of you.
The only place I will make clean is here in the kitchen and my room. That's it.
Hier dreckig.
The rest is not my business.
Ich vermisse die Süß-Sauersoße. Nächstes Mal kannst du die Süß-Sauersoße kaufen.
If your dad send me money, I will buy it.
Shut up. Du bist nicht lustig.
If your dad sends money, I will buy it. Umeona?
Oh, stinkt hier voll.
Michael hat irgendwelche Sachen in Mikrowelle gemacht.
So.
Guys, situonaneni. Situonaneni. Chai. Chai gani?
Was ist da passiert? What the fuck?
Mboka. Nani ako mboka? Who is mbokaring? Hebu tuone nani ako mboka. Nani ako mboka? Si mniambie nani ako mboka niangalie.
Ja, Mama, kannst du bitte aufhören, immer die Sachen da aufzumachen?
Welche Sachen?
Der Timer resettet sich, dann muss ich wieder neu machen. Ich wusste nicht, wie viel Zeit ich machen sollte. Da habe ich zu viel jetzt gemacht.
Yeah, and you're not putting another piece of meat there.
Ja, will ich auch nicht.
Yeah.
Schmeckt ganz gut.
Guys, I'm avoiding hiyo mchezo ya kucheza na Wakenya. Wacheni ninuse akina Zimba, nirudi huko akina Trina, Krina. Nani alisemanga nicheze na yeye? Sijawahi mrequest. Imo, akina Imo. Hebu let my 2025 be a little bit different. 'Cause naona hii kusongea Wakenya karibu ndio inanifanya wananidharau, hawaniheshimu. Ah, don't try to open that. Don't.
Warum?
Because I didn't buy it for you.
Ich soll das essen mit gar nichts.
Da ist Mais, kannst du damit essen. Don't open those burger, please. Don't. Because I've realized how you people are misusing food. There is a burger you guys opened here. This one. Somebody opened this one and never ate it again, you know?
Ich hab gar nichts geöffnet.
And it is not eatable anymore.
Schimmel oder was?
Yeah, that is how you guys deal with food here. And I don't like it. Essen kostet Geld. You cannot eat it. Don't even eat it. That is for September. You take the burger, but after you open it, you must finish it.
Ja.
If you remove one, all of it must be eaten. Ja, das Essen kostet Geld. Das ist kein Spaß. Hata nimetoka supermarket, wazungu wananiangalia zile za umetoa pesa wapi wewe Mwafrika. Hata wazungu, they are finding life difficult, guys. It's not only you. Food is expensive. Huyu Joygal ako hapa. Huyu Joygal naye anapeanaje, anapeanaga je udaku nusu nusu? Sahii hata yuko hayuko online. Udaku nusu nusu sipendi. Wacha nimwandikie. Kama hawezi kumaliza udaku anawachana nayo. Mtu hayuko online. Watu kama una internet 24 hours, wachana na mambo ya udaku kwa hautaweza.
Wo kann ich das, wo sind diese Dinger, damit ich das zumachen kann?
TV gani inachomeka? It's cold, eh? It's very cold today.
Ja.
Kuna baridi. Hebu tuendeni nikavae nini nguo za usiku. Hey, si kuna baridi. Alafu you know the window is open, we cannot close it. Juu hapa ni jikoni. The kitchen must be a little bit na hewa kidogo. The calabash.
Calabash imefanya nini? Nimeweka nyoka hapo ndani. Guys, wacheni niwafundishe uchawi, uchawi mzuri. Thank me later. Kama vitu hazikuendei mzuri 2026 this year, nisikilizeni. Hata mimi nimekuwa nabii. If things, not that if things are not going for you well this year, unataka Mungu akufungulie njia zako, do this trick. Wacheni nikawaonyeshe juu hamtaifanya, juu mtafikiri huyu Nyako anaongea nini. Twende, twende niwaonyeshe, twendeni niwaonyeshe. Naenda kuwaonyesha trick, lakini mniruhusu nikojoe kwanza. Give me like 1 second nikojoe. Is Robin da? Is Robin da? Ja oder nein? Kwani en live ma hata mtu haezi kunia. Mtu hata haezi kunia hii live yenu. En live mar okombe. Na hata maniga na kona. Mtanikoma. Uliko wapi mnanilipa? Nisiporuka ruka hapo kama mjinga, niombe money gun, mnanilipanga? Msiniletee bwana. Mtu amechoka akalale, hainihusu. En live mar okombe, ok fuole kata. Hata leo siogi. Today I am not taking shower. Leo nitalala hivi. Michael, these are your clothes. Can you take them so that you can leave this thing empty? I need this thing empty. Aya. I want to show you something. Kwani mtu alifungua dirisha hapa? Juu nasikia baridi. Or it is me who is cold. Mbona mnacheka? What's funny? What's funny?
See, we are putting on lights. Unajua naishi ndani ya mall. My bedroom ni mall. Unapeleka biscuits sini zangu nimezificha. Unajua kuna vitu mi ununua saa zile unaenda kukula, alafu mimi huwa ni I check like after 4 3 5 days napata hiyo kitu mtu alinipanguzia visafi. You cannot trace where it went. Iko kwa choo na wewe unaitafuta. So I have learned love reigns. Hi. I have learned kitu najua sitaki kuulizia na ficha. So I have hidden some. Aya, guys, I want to teach you something. I came across some Tanzanian nini? Mnaona? Mnaona? Hiyo ni chini ya bedi yangu nimeweka nyoka. Mnaona? Ama hamuoni? Mnaona nyoka? Ninawafundisha. Kila mtu aweke nyoka chini ya bed. Eh? Unaanza 2020 26 vizuri. I came across some Tanzanian preacher. Unaweka nyoka chini ya bed. Haya, onion, yeah. You take fresh onion. Unaweka chumvi. I came across something like that on TikTok platform. Mkiscroll tu vizuri, you will come across that post. Inasafisha nafsi yako. Kama mtu alikuroga, kama mtu alikufanyia mabaya, kama mtu aliiba nyota yako, chukua kitunguu fresh, weka chumvi, unanyunyiza chumvi, unaweka chini ya bedi yako, inakaa chini ya bed. Love Rains, Love Rains, hi, how are you? Hiyo si uchawi, hiyo ni kujisafisha. Unakata into four pieces. Hii yangu niliweka on Monday. Unaweka for 7 days. The seventh day unatoa, unaenda unatupa mbali na kwako, inaenda na kisirani, anything that you think inakuzuia mambo yako, inaenda na hiyo nuks yote. So go and try it. I'm also trying it. It is a clip I met on TikTok and I think inaweza kusaidia watu wengi including me. I started with myself. Nilisema I feel like niko na nuks mingi sana, watu wameniibia nyota maradufu, let me go and try. He's a Tanzanian, anaongelelea mambo ya kujipurify mara mingi sana, sijui anaitwaje. I didn't notice his name, but mimi nimefuata vile alikuwa na tu direct tufanye. Yeah. You take onions, you cut it into four pieces, you put salt, and you put it under your bed for 7 days. On the seventh day, unatoa, unaenda unarusha mbali kabisa. Yeah, itaku nini? Itakutolea vitu mingi. Tulichelewa haki. It purifies air and fights Nyako, but you always believe and preach about God. Yeah, what is wrong with putting onions under your bed to purify any dirt, any uchafu? What is wrong with that? Mi naona hiyo ni mafundisho mzuri. Onion is always, hata ukiwa na problem na mguu, mara nyingi utaambiwa upanguze na kitunguu hapa kwa mguu, kama Uko na tatizo na mguu, mara nyingi utaambiwa rub onion on it, vaa socks. Mara nyingi onion huwa ina nini, inasafisha mambo mingi sana. Yeah. So onion has nothing to do with uchawi. Onion has nothing to do with uchawi. Pray to your God and he will. I believe in God, by the way. Hapo kwa kitanda yangu kuna rosary 24 hours. Na believing in God does not prohibit you from drinking herbs. Praying to God haiku nini, haikuzuii kujifukua. Kujifukua ama ni kujifanya nini? Eh? Kujinini? Kuji purify. You know? Going to church does not make you not to take pan. Nayo ikihema. Ikihema. Roto tank imehema. Ah, guys, ma foreigners utaka nini kwa Wakenya? Kwani hapa Kenya TikTok ndio kuna nyota? Eh? Nimepata na Daram akihema. Ah, ma foreigners wamefukuzwa kwao. We love foreigners, but when you mix yourself in our business, it's not good though. Me, I love foreigners, but the way they want to mix themselves in our business is not good though. Eh? Is it normal? Yaani mtu anawacha kwao, anadampu kwao, anajiingiza kwa issues zenye haziwahusu. Is it normal? Na wamekazana tu, wamekazana tu. Eee. This is not normal. Eh? But Daram amehema. Opinion pelekea watu wa kwenu na president wako. Your opinion is not my business. Chukua upake kwa mkundo ama upake kwa uso yako, hainihusu. Ama chapa matiti kwa ukuta ukufe, hainihusu. Kitu inahema kama mkokoteni imepasuka. They don't have their country to go and analyze vitu zinafanyika kwa country zao. Hamna nchi zenu mka analyze. You don't even feel useless when talking about somebody's country. You don't feel useless. What is wrong with people? Something. So guys, hebu tutengeneze hii chakula. Hii chakula ya kuweka kwa oven. I think I'm almost done. So I'm going to introduce you to my nini? My what? Guys, namba ndio hiyo kwa screen. Naomba mtu donatie 50, 100. Mtu donatie hapo 100, 50. We are feeding less fortunate families in Kenya. I got 1,000 from Don King, Don King, eh? Don King. Don King alinitumia 1,000 in the morning. Sahi nimepata 100 from Teddy. That's it. Twende nalo, ebu nitume 200. Muni support guys, we are feeding less fortunate families in Kenya. We make hot food for them because kuna wale hata hawana access to a kitchen. That is why we cook.
So 100 100 itatusaidia. Twende nayo. 100 100. Na ujue nini? Foreigners will not feed Kenyans. We will do it ourselves. Foreigners will come to take. Take, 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 take. Heri sisi tutaungana, we feed our fellow Kenyans. Kizungumkuti. Kizungumkuti. Foreigners will come to take. Na wabebe kabisa na waende nayo. Na mtawaona tena. Wapi nini? Kisu. Kisu iko wapi? Ati foreigner anakuja kunifungia mfereji vile nitakula kwa TikTok. Uko na akili kweli? Mimi ni wa kwenu. Unifungie vile nitakula TikTok. Hii TikTok ni ya mamako. Nimekuona sana wewe. Nimekuona muda mrefu. Nimekuona. Lakini ujue nini? Mungu yuko. Hata ufanye mtu nini, Mungu yuko. Nimekuona sana. Sana. Niwaweke music. Guys, mia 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 mia. Mia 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 mia. Ebu. Somebody has sent something. 500 from Nelly. Thank you. Guys, mia mia. Nyako yangu haijaingia. Kuna zile huwa zina take time. Kuna zile huwa zina take time. Lakini ikiingia si nitasema. If TikTok was to be closed, ningekuwa ndani ya mkundu yako. Natulia tu hapo. Na ngoja ukikunia nakula. Si umekuja TikTok juu yangu ama umekuja TikTok juu ya nani? Ikifungwa si utakula, ni utakunia na ninakula. Hiyo ni swali gani hiyo? Wewe ndio umenileta TikTok. Ikifungwa nitateseka. Ama wewe ndio umeninusa mkundu ukachukua kila kitu yangu that belongs to me. Unaniuliza ikifungwa nitaenda wapi? Nitaingia ndani ya mkundu yako nikule huko. Even peasants wenye walikuja wakiwapa paupers wakitulamba mkundu. Unaniuliza swali gani hiyo wewe? Peasant. Hiyo swali kaulize watu wa kwenu kabla ujue Nyako ulikuwa unakula wapi. Guok. Before you knew me ulikuwa unaiba wapi ndio ukule. Oh my goodness. Karibu watakuwa chef very soon. Content ikiisha. Waanze kuvaa uniform. Wajiite Nyako, Nyako Kitchen. Hiyo ndio imebaki. Copycats. Hamna content zenu.
Niwaweke music guys. Munichangie hapo mia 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 hapo kwa screen. Mia mia 50 200. Think niongeze ingine. Guys, watu wangapi nyota imeisha? Hebu sasa turudi kwa ile story ya jana. Eh? Nani amenyang'anywa nyota? Nyota imeenda wapi? Client. Client. Nini imefanya client? What is wrong with the client? What did happen to client? Client. Nilisikia client akilia mahali. I had someone crying. Client ameoshwa maradufu. Omo pika box. Chia. Wacha nilete kitabu. Client. Client. Where is my client? Iteni client. Client ako wapi? Client alikuwa anachorewa vile nyota itadisappear. Client amejipata kwa mto akifua underwear during Christmas. Ndoa ni muhimu. Client. I love my life. Client ameona stars Sulwe. Is client still breathing? Is client still breathing? Hey, Wakenya, yani mtashika adabu. Mtashika adabu. Mutashika adabu. I swear. Hey. Bado hamjaoshwa bado. We are just bado tunapiga tisi. Bado tunapiga tisi. Saa hii ndio tunataka kuwaosha vizuri, vizuri. Kama uko na kakuku yako unataka kukula, ficha. Ni kubaya. Kama uko na kuku yako bado unataka kuchinja kwa hii app, ficha. Nawaambia mtakuja kunikumbuka siku moja. You will remember me. You will remember me.
Client pungulu pungulu pungulu. Nimepata 100 from Ali, nimepata 200 from Adija. Adija, last time you sent money iliingia baadaye. I got the money very, yani nikishafunga live. That's it. So far mumenipatia 2000 shillings. So far. Last time ulinipatia 100K, 100,000, ndio hizo tunapika nazo. Thank you. Wacha nitasoma. Wait. Chai kidogo aje. We. Sitaki kukupatia watu nini? What to analyze. I also have my life to live. Hiyo kidogo nimewapatia ni basi. Naomba mtu ananiroga wacha kuniroga. Mimi sio wa kwenu, sikujui. Joan 100, thank you. Wacha kuniroga tafadhali, mimi sikujui. Enda uroge watu wa kwenu. Umeniroga ya kutosha. Akiona tu nimepata gift, anarudi kwa babu babu. Yule mwanamke bado yuendelea vipi? Saa hii naona ameingia taputapu. Bado anaendelea. Kwani yule mwanamke vipi? Haishi. Mimi siishi leo wala kesho. Taarifa yako, siishi leo wala kesho. Ng'ang'ana na watu wa kwenu. Mimi sio wa kwenu. Akiona nimepata lion, babu yu vipi? Yule mwanaume mwanamke bado anaenda. Mimi ni wa kwenu. Unifungie mfereji ya kukula kwa TikTok. Wewe ndio ule. Kwani hii TikTok ni yako? Dinda 200, Ratemo 500. Thank you so much. Cheruto 100. We are at 2,880. Asanteni sana. Thank you so much. Guys, Robert Alai and Babu Owino, both of them are my friends. What is going on? Eh? Ni nini inaendelea? Nasikia wanataka kuuana. Yaani wamefika that far. Ona, Wakenya hawapendani. Sasa itabidi mupende foreigners. Juu foreigners ndio watawafundisha vile mtaishi. Wakenya hampendani, mmeshindwa kupendana. Mmeshindwa. Eh? Babu and Alai should be friends now. They should not be fighting to a point where mtu anatolea mwenzake gun. I'm very disappointed. These are leaders of tomorrow. Ni nini? What is going on, guys? Hii ni nini nimebuy jo? It's a little bit.
Taka nini warm kidogo. Hii ni nini? Tiger. How do you call tiger in? Good morning. Guys, mnajua nini ya kutoa skin tag? Hebu nikunywe dawa kabla ni collapse kwa kamera nikufe. Before the foreigners take care of me, let me take care of myself. What happened to Joy Girl? Ameshuka.
Yaani tumeacha simu ikakuwa kwa jua sana.
I need to drink some water. So guys, be careful who you invite in your life. Not everybody is going to love you because they love you. Most of them come with intentions to take what you have. Mostly. If you are somebody who have something, protect it. Hakuna mtu ako na uzuri na wewe hapa nje. They want what you have. Yes. And after they get it, then you will see their real faces. Imagine kutafutia mtu kazi umdekeze because you are sympathizing, apate hiyo kazi, akuje akung'atue mahali uliku kwa position yako, aichukue, alafu uone vile anakuringia. I have taken your place. It happens a lot. Ama ulete dadako ukae naye akuchukulie bwana. It happens a lot. So protect what you have before you lose it. Because after you lose it, you are not going to get it back. Utalia, upige nduru, watu waseme uko na wivu, uko na wivu, ishaenda. So avoid, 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 avoid. Avoid people who are just coming from nowhere in your life. You don't know what they want. They want what you have. Hawana haja na wewe.
Kama uko na position kazini na unaonea nani secretary huruma, unataka kumfix mahali, be very careful. Kwanza historia kupeleka watu ng'ambo, kuleta watu kwa nyumba yako unawahurumia, kutafutia watu kazi where you are working juu unawahurumia. My friend, my friend, kuweni mean, kuweni mean. Binadamu wamekuwa wabaya. And people believe that when they take you out and snatch you what you have, that is when they will do well. Huyo ni mchawi. Huyo ni, ukipata na mtu kama huyo ni mchawi. Huyo sio binadamu, ana utu. Na mkaseme niko na wivu, niko na wivu tena sana, tena kwa wingi. Mtadu. I am very jealous. Yes, mtadu. So long as I am telling the truth and the truth alone. Semeni tu niko na wivu. Naomba mnichangie hapo mia mia, watu 1000, mia mia, mia mia, mia mia. Mia mia, mia mia, mia mia. Be very careful who you let in your life to take what you have. They don't need you, they need what you have, period. Regina amenitumia 480. Thank you. Ngugi 100. Thank you. Huyu nishamsema. We are at 3000.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.